Mtazamaji wa Dodoma City TV, karibu katika matukio ya wiki iliyoanza tarehe 20 hadi tarehe 24 mwezi Februari 2023 kutoka katika Halmashauri ya Jiji la Dodoma lenye kata 41 zenye matukio kadha wa kadha. Kwa kuanza, tuanze na muhtasari wake. Mstahiki Meya wa Jiji la Dodoma Profesa Davis Mwamfupe ameipongeza timu ya mpira ya Fountain Gate kwa kuibuka kidedea katika mashindano ya CECAFA. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imejipanga kuzifikia halmashauri 34 na mitaa 559 kwa ajili ya kupima ardhi na kutoa hati. Na katika anga za michezo na burudani, timu ya Dodoma Jiji FC imejiandaa vizuri kuikabili timu ya Ihefu. Mtazamaji, ungana nami Queen Masunga mwanzo hadi mwisho nikikusogezea matukio haya. Karibu. Mstahiki Meya wa Jiji la Dodoma Profesa Davis Mwamfupe ameipongeza timu ya mpira wa miguu ya wasichana Fountain Gate kwa kuibuka mabingwa katika mashindano ya CECAFA.
Najua raha mnayoisikia kwamba hata mkikanyaga chini mnaona kama vile hamfiki vile, mnaelea elea tu vile, lakini itoshe kusema hongereni sana. Niwahakikishie hivi, katika Afrika Mashariki na Kati hakuna nchi yoyote ambayo ina hafla kama hii. Hafla iko sehemu hii moja, ni hapa tu. Hakuna kijiji, hakuna mji, hakuna mkoa, hakuna kitongoji, hakuna ukumbi ambao unawapongeza washindi wa namna yenu, ni hapa tu. Kwa maana hiyo, mmesaidia kuichora Halmashauri ya Jiji la Dodoma katika ramani ya ulimwengu wa soka. Hongereni sana. Niseme hivi, ama kweli mmeliishi jina la Fountain. Mmeishi chemichemi kwamba mmekuwa chanzo, mmekuwa nyota ya michezo, na hapa sifa zote zinaanzia hapo, ndio zinakwenda mbele. Ama kweli, nirudie, mmeliishi jina la shule yenu Fountain, na Mungu akawabariki mzidi kuwa Fountain. Isifanikiwe kwa Fountain, kwa shule. Hawa ni washindi, haijapata kutokea. Watakapokuja wengine, hawa watakuwa kama hawa. Hawa ni waanzilishi. Afisa elimu, muone namna ya kushirikiana na uongozi wa Fountain Schools, mkatengeneza alama yale maplakadi yale, mkatengeneza kama tunafungua kwa kuweka nembo, kwa kuweka vyuma, tunafungua darasa la shilingi milioni 20. Kwa nini pale shuleni pasitengenezwe bango kubwa la chuma ambalo majina ya hao watoto yatabandikwa kuwa ni mashujaa wa kihistoria? Mashujaa wa kihistoria. Ije miaka 5 wame rest in peace, ije miaka 20 wamefanya kitu gani, bado bango litabaki kwamba hawa watakuwa ni watu ambao watakumbukwa daima. Pale chini pale tumezoea kubandika picha za watu waliopigana vita kuu ya kwanza na picha zao na majina yao. Hawa watu wamepigana vita kuu ya Afrika Mashariki na Kati. Picha zao katika umri huo huo, picha zao katika umri huo huo ziwe ni nyota katika shule pia. Kwenye shule michezo itupe nini? Ustahimilivu na discipline. Michezo itupe ustahimilivu na discipline. Umechoka, bado dakika 30 za mchezo, wewe ni substitution ya mwisho imefanyika, unaweza kuondoka uwanjani? Hapana. Utasema nitaendelea. Rai yangu, someni kwa kujiamini, mkitunza nidhamu, mkijibidisha katika masomo.
Kwa upande wake, afisa elimu sekondari jiji la Dodoma, Mwalimu Upendo Rehemamu alikuwa na haya ya kusema.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaongea na mabingwa wa East and Central Africa, mabingwa wa CECAFA. Mimi nasema hata Mama Samia alipo amejisikia vizuri. Ni marais wangapi ambao wangetamani timu zao zichukue ubingwa, lakini mmeuleta ubingwa Tanzania. Nawapongeza sana sana. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapozungumza na hawa watoto, tunazungumza na watoto ambao wanakwenda South Africa kutetea ile Central na East Africa. Kwa hiyo tunatarajia kama alivyosema mwalimu wakati anawasilisha hapa, mkuu wa msafara, kwamba sisi ninyi ni mabingwa wa Afrika, na ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo mabingwa wa Afrika hawa watatafutwa wako wapi? Watakutwa wako Tanzania. Watatafutwa wako wapi? Watakutwa wako Dodoma. Watatafutwa wako wapi? Watakuta wako Dodoma jiji. Watatafutwa wako wapi mama yangu? Watakuta wako Miyuji. Hongereni sana. Ninachoweza kuambia ni kimoja tu, ninyi bado mabinti wadogo, mna safari ndefu ya kwenda, na kila mtu hapo ana malengo yake. Hamjakosea, mko katika right track. Pambana, usikubali mtu ayaharibu malengo yako katikati.
Yes.
Sisi tungeharibiwa malengo yetu, mabinti wa zamani kama nilivyowatambulisha wenzangu hapa, nisingekuwa hapa mimi kama afisa elimu sekondari, asingekuwepo afisa michezo pale, asingekuwepo meneja wa Stanbic, asingekuwepo afisa elimu kata Miyuji, tusingekuwa na dada MC hapa, tusingekuwa na mwenyekiti wa TAWASA mkoa. Lakini tulisimama tukafahamu kwamba tunataka nini, tukakaa pale. Kwa hiyo hata kama angejitokeza nani, kwa sababu tulikuwa tayari tuna goals zetu, tulitamani kwamba tuzifikie, tukafikia malengo. Kwa hiyo simama katika malengo yako, usikubali mtu akutoe. Uko katika right track. Tunaambiwa michezo ni ajira.
Yeah.
Mmeukuza uchumi wa Tanzania katika umri mdogo. Hivi milioni 250 ni ndogo eti Meredi? Ni nyingi sana kwa umri wao.
Ndio utajiri wa Dodoma.
Na ndio utajiri wetu Dodoma. Kwa hiyo mmeshiriki kuongeza kipato cha wananchi wa Dodoma kupitia michezo. Mimi nawapongeza sana sana.
Mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Anthony Peter Mavunde alimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuongeza fedha katika mfuko wa jimbo kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Aliyesema hayo katika hafla ya kukabidhi vifaa vya elimu kwa tarafa nne ambazo ni tarafa ya Zuzu, Kikombo, Hombolo na Dodoma mjini.
Mfuko wa jimbo la Dodoma mjini kama ilivyo mifuko ya majimbo mengine ipo kwa mujibu wa sheria, na sheria inatutaka tuwe tuna mfuko wa kuchochea maendeleo katika jimbo, na sisi tuliona mfuko wetu tusiupeleke pasipokuwa na maono. Tulijiwekea malengo na tunao mkakati wetu wa namna gani tutekeleze vipaumbele vyetu fedha ikiingia. Nataka nichukue fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Anaingia katika historia. Katika mwaka mmoja wa uongozi wake ametuongezea wabunge wote Tanzania nzima fedha kwenye mfuko wa jimbo. Haijawahi kutokea, ni ongezeko kubwa sana. Kwa ukubwa wa jimbo la Dodoma mjini, mimi nilikuwa napokea shilingi milioni 70. Ndio nilikuwa napokea fedha hizo milioni 70. Mheshimiwa Rais ametuongezea hivi sasa napokea shilingi milioni 93,800,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika fedha hizi tulijiwekea vipaumbele vifuatavyo. Cha kwanza, elimu. Cha pili, afya. Cha tatu kilikuwa ni uwezeshaji wananchi kiuchumi. Haya ndio maeneo makubwa ambayo tulijiwekea katika mfuko wetu wa jimbo. Leo tutakabidhi photocopia machines 4 kwa tarafa zote za Zuzu, Kikombo, Hombolo na Dodoma mjini.
Aidha, mkuu wa wilaya ya Dodoma Jabir Shekimweli aliwataka walimu wa shule ambazo zimepatiwa vifaa hivyo kuvitumia vizuri ili vidumu.
Naomba haya anayoyafanya mbunge na yale anayofanya rais wetu kwenye makao makuu ya nchi, ikiwemo dhamana aliyompa kwenye nafasi ya naibu waziri, tutoe shukurani kwa mambo kama mawili ya msingi. La kwanza, kwa kuonyesha mwitikio mkubwa na kuzisemea kazi zinazofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Kama tuna namna ya kusema asante Mheshimiwa Rais kwa kumuona mbunge wetu na kumpa dhamana na kwamba anatutumikia vizuri, ni sisi kuonyesha mwitikio huo katika mambo yote. Kwa hiyo nirudie kusema leo napongeza sana hafla hii na kwa yote ambayo yanatekelezwa baadaye tutakabidhi, lakini kipekee kwenye sekta ya elimu kwa sababu ambayo pia nitafafanua baadaye. Serikali yetu inatuwezesha sana kutekeleza majukumu ya elimu kwenye wilaya hii kwa sehemu kubwa sana. Nataka niwaombe sana uwekezaji unaofanywa na serikali na over and above fedha zinazokuja kwenye mfuko wa jimbo, utaratibu huu wa kuzielekeza katika baadhi ya interventions ambazo serikali kuu inatuwezesha ni jambo ambalo liwe ni kipaumbele chetu mara zote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nipende kuhakikishia kwa mara nyingine, lakini pia kuhakikishia viongozi wote ambao mko humu ndani pamoja na Chama cha Mapinduzi, sisi kwenye kamati ya usalama na kwenye serikali kuu, kama ambavyo ni azma ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuwekeza kwenye sekta ya elimu, itaendelea kuwa kipaumbele kwenye wilaya yetu ya Dodoma, na ndio maelekezo ya mkuu wa mkoa ya kwamba tusisitiziane na tuhimiziane sana watoto kwenda mashuleni. Mwisho wa kufunga maoteo ni tarehe 30 ya mwezi wa 3. Tunakaribia tarehe hiyo. Kiwango cha uandikishaji overall kwa msingi na sekondari pamoja na awali ni around asilimia 87. Mheshimiwa viongozi, baada ya kuyasema haya, niwaombe sana mashule, vifaa hivi vinakwenda kwenye ngazi ya tarafa, haviwezi kukaa kwenye shule zote zilizopo kwenye tarafa, sio? Vitakaa kwenye moja kati ya shule kwenye tarafa zetu. Nitapenda kuona zinatunzwa vizuri.
Meneja urasimishaji mjini, mradi wa uboreshaji usalama wa milki za ardhi kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Leons Mwenda, alisema malengo ya mradi wa upimaji na urasimishaji ardhi ni kuzifikia halmashauri 34, mitaa 559 kwa ajili ya kupima na kutoa hati za umiliki.
Lengo la mradi huu ni kuzifikia halmashauri 34 nchini, kupima na kutoa hati kwa wakazi katika mitaa 559. Hadi tunapoongea tuna mitaa 1436 ambayo bado haijawahi kutambuliwa, kupangwa, kupimwa wala kumilikishwa. Ni mitaa 1436. Mradi huu unaenda kufikia mitaa 559. Maana yake ni kwamba tunakaribia nusu ya hiyo mitaa ambayo haijaanza kutambuliwa, kufanyiwa kazi. Lakini mazoezi ya urasimishaji nchini ulikuwa ni mpango wa miaka 10. Ilikuwa ni mpango wa kuanzia mwaka 2013 hadi mwaka 2023. Katika kipindi chochote, jumla ya mitaa 1961 ndiyo ambayo imefikiwa na mazoezi haya katika maana ya kupanga na kupima makazi ambayo yameendelezwa bila kupangwa. Sasa ni zamu yetu wanabiwana. Nimesema mitaa ambayo bado haijafikiwa ni mitaa 1436. Kwa hiyo Bihawana ni mojawapo, na kati ya mitaa 559 sisi tumo.
Kwa hiyo tujipange, tushirikiane na serikali kuhakikisha maeneo yetu yanapangwa. Nini faida za kupanga maeneo haya? Kwanza moja, tunaenda kupata miundombinu ya barabara. Maeneo mengi ambayo yameendelezwa bila kupangwa, wananchi wanakosa barabara ya kuzifikia nyumba zao au makazi yao. Yako maeneo ambayo kumtoa mgonjwa ndani ya nyumba yake kumfikisha barabarani ni kwa kutumia njia ambazo wazee wetu tulikuwa tunatumia, ya lazima tumbebe kwenye mizegazega umbali fulani ndio tupate gari ambayo imefika hapo kuchukua mgonjwa wetu. Sasa Bihawana bado tuna fursa, ni sehemu ambayo jiji la Dodoma linaliangalia kwa jicho la pekee, katika maana kwamba huko Mkonze kunazidi kujaa, katikati huko Kisasa kumejaa.
Mke wake Seva amesoma, mke wa Seva amesoma. Muulize, eti mke wa Seva amesoma? Mke wa Seva amesoma?
Maana yake ni kwamba watu wengi sasa wanaanza kuangalia Bihawana na maeneo ya pembezoni.
Mke wa Seva kasoma? Amesoma kidogo. Ameishia la saba.
Kama hatujachukua hatua stahiki za kupanga na kupima maeneo yetu, maana yake nini?
Au tumuingize mke wake Seva kwenye ile Yule yuko bize sana.
Tunaenda kuwa na miji ambayo haijapangika, na hivyo utakuta kesho nyumba nyingi zimebanana.
Hawezi. Hawezi. Baki huyu Seva. Abaki huyu.
Matokeo yake maji yanatoka kwenye nyumba ya jirani yako, maji machafu yanakuja kwako na hali kadhalika. Kwa hiyo ni vyema tukayapanga maeneo yetu, tuyapime na kuyamiliki.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Mbabala Paskazia Mayala alikuwa na haya ya kusema.
Wale watakao kuja kupima na kupewa hati zao watakuja kupewa hapa hapa. Hakuna mtu atakayefuata hati mjini, hakuna mtu atakayefuata chochote mjini. Kwa hiyo mambo yote yatamalizika katika mtaa na katika kata yetu ya Mbabala. Kwa nini tunakwenda kupima? Ardhi ikipimwa ina thamani, sehemu zozote zile ardhi zilipopimwa ina thamani, lakini ili basi thamani ile endelee kuwa na thamani, lazima umilikishwe na lazima utambuliwe na lazima upate haki yako ya msingi. Tunashuhudia mfano pale Mkonze, mwanzo ulikuwa kuna mashamba tu, sasa hivi kuna viwanja. Lakini upimaji wa Mkonze ni tofauti na huu. Upimaji wa Mkonze ulikuwa ni wa 70 kwa 30. Ukiwa na viwanja 10 mfano, tunachukua mwenye eneo anachukua viwanja 7, lakini yule anayepima anachukua viwanja 3 kwa gharama zile za upimaji. Tukasema katika upimaji hiyo hapana. Kwa hiyo yamekuja maelekezo mwananchi wa mtaa wa Bihawana na kata yote ambayo inakwenda kupimwa mitaa yote, una heka 5 itapimwa viwanja vyote. Wewe mwenye shamba lile sharti uache barabara, barabara unapewa viwanja vyako vyote na pesa ya kulipia sio ile pesa wengine wanaogopa itakuwa pesa kubwa, wanakuja kunyang'anya mashamba yetu, wanakuja kunyang'anya mali yetu.
Afisa mtendaji kata ya Viwandani Tunu Dachi alitoa wito kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Viwandani kutonyamaza pindi wanapofanyiwa vitendo vya ukatili, badala yake kutoa taarifa kwenye uongozi wa serikali ili kukomesha vitendo hivyo. Kauli hiyo aliitoa alipotembelea shule ya sekondari Viwandani kwa lengo la kutoa elimu juu ya lishe.
Lakini jambo moja nimeliona hapa, wanafunzi mnafanyiana bullying. Mnajua maana ya bullying? Huyu hajui kujieleza, umempokonya kalamu yake, umemsokora, sijui umemdokolea hiki. Hiyo ni tabia mbaya. Sehemu mojawapo ya ukatili wa kijinsia ni kufanyaje? Kumfanyia bullying mwenzio. Ampigani masingi hapa, kakunyima kitu chake, umemsokola, si cha kwake. Nyie wote ambao wenzenu wanawafanyia hiyo tabia, msikae kimya. Darasani kuna monitor, mwambie monitor, huyu ananisokola, huyu kanichukulia. Mimi nawaambia level ya kawaida ya uongozi, mamonita hawatendei haki eh? Basi nenda kwa mwalimu wa zamu wa siku hiyo, au nenda kwa mwalimu wako wa darasa. Msikalie kimya tabia hizo za ukatili. Hizo tabia zinaondosha mtu kujiamini. Walimu wenu hapa wananisikia. Lazima mjengeane uwezo wa kujiamini, sio kuoneana. Bullying ni kuoneana. Msifanye nini? Msioneane. Usimdharau mwenzio, usimuonee mwenzio. Usimuonee kwa sababu ana kiatu kizuri kuliko cha kwako. Msioneane wivu, oneaneni wivu mzuri wa masomo. Wewe unayejua vizuri hesabu, usiwe mchoyo. Wafundishe wenzio ili wasikuibie mathematical set, wasikuibie daftari lako. Mnaibiana, najua uongo. Kwa hiyo unayemuonea mwenzio sio mkweli. Wewe ambaye humheshimu mwenzio sio mkweli. Wewe ambaye ni mbinafsi sio mkweli.
Na on top of that hauna upendo. Kwa hiyo tukipendana tutaoneana. Tukipendana tutaoneana wivu. Tukipendana tutadharauliana. Tukipendana si tutakuwa wa kweli. Mimi ofisini kwangu nina kitu kinaitwa open room policy. Unajua sera ya uwazi. Njoo mwanafunzi, una changamoto yoyote, aidha kwa mwanafunzi mwenzio, aidha kwa mwalimu wako wa somo. Sio walimu wote wanafuata maadili. Tunaelewana eh? Usikubali mwalimu akuonee. Mara ya mwisho niliwaambia, paza sauti, pinga ukatili wa kijinsia na ukatili baina yenu. Msiingizane kwenye makundi hatarishi. Wakaka, nyie ndo walinzi wa wadada. Wewe usimruhusu mwanamume mwenzio akamdhalilisha. Tunaposema empowerment, hatumaanishi kumempower mtoto wa kike tu kielimu. Sasa usipojifunza kumlinda huyu, nani atamlinda? Usimwache mwanafunzi mwenzako akaharibika. Pendaneni.
Afisa mtendaji kata ya Viwandani Tunu Dachi aliwataka wanafunzi wa shule ya sekondari Viwandani kuzingatia lishe bora ili wawe na akili na afya njema.
Hata kama upendi kunywa chai, kula hata ndizi mbivu, kula hata kipande kimoja cha chungwa na maji, ili asubuhi uondoke umepata hata kitu kimoja. Kama nyie wengine hampendi hivyo vitu vyote, tende mnazijua? Wengi wetu tupende kutumia tende asubuhi. Pengine chai na kuchefua ukila kabla hujaenda saa 4 ndio unataka ule asubuhi, kunywa kula tende ngapi? Tatu na maji. Sawa? Tende tatu ni mlo kamili. Ndio maana sisi Waislamu tunatumia ku break the fast. Sinajuaga huwa tunafunga eh? Ni kitu ambacho kinalazimishwa kutumia ili usiku kucha wewe umelala. Vile umelala ni sawa sawa na mtu ambaye mwili wake umefanya nini? Umefunga. Asubuhi inaitwa breakfast kwa Kisukuma, si ndio? Wasukuma wanaita breakfast. How to break the fast? Use dates and water. Kidogo maji ya vuguvugu na tende. Tende ina sukari. Sukari inakupa nini? Energy. Tende inaondosha harmful bacteria kwenye mwili. Inakuwekea kinga. Watoto mnaugua sana UTI, mnaugua sana typhoid kwa sababu ya mitindo hatarishi ya maisha. Hata kwenda choo msalani bila kujali vizuri unawaji wako unavyokuwa msalani, ule ni sehemu ya mtindo hatarishi. Sababu ukipata maradhi utasoma vizuri? Utakuja shuleni kwa wakati? Si masomo yatakupita. Kwa hiyo watoto wangu, katika yale makundi ambayo tuliambiwa ya sukari, mbadala wa sukari ni nini? Tende. Tende haina madhara. Sawa eh? Ukiila kwa kiwango hicho, tende tatu mwisho 7. Usizidishe hapo kwa siku. Tumeona watoto wazuri? Kwa hiyo washawishini wazazi wenu au ujiwekee kibubu 200 500, pakti inauzwa shilingi 3000 tu. Wewe kila siku tende zako tatu, unapiga zako na maji, unawahi shule. Nimeona na mimi nijazilizie nyama kwenye masuala ya lishe.
Kwa upande wake, afisa lishe kutoka Christian Council of Tanzania, Alice Lois, alitaja makundi muhimu matano ya kuzingatia kwenye vyakula ili kupata mlo kamili.
Kwa sasa leo tunaongelea kuhusu lishe. Nafahamu kwamba mnafahamu kuhusu lishe kwa sababu kila siku mnafanyaje? Mnakula. Sasa tunaposema lishe bora ni vyakula ambavyo vinapatikana katika makundi mangapi? Matano ya chakula. Kwa hiyo tuiche lishe bora lazima kuwe na makundi matano ya nini? Ya vyakula. Makundi haya matano ya vyakula, mchanganyiko wake pale ndio tunapata nini? Mlo kamili au lishe bora. Kwa hiyo kwa pamoja lazima uchanganye makundi matano ya vyakula ili uweze kukamilisha mlo wako kamili. Kwa hiyo tunapopata chakula chetu cha asubuhi, iwe mchana au jioni, lazima tuzingatie makundi mangapi? Matano ya vyakula ili tuweze kupata mlo kamili au lishe bora. Kwa hiyo tunaposema lishe bora lazima tuzingatie makundi matano. Na makundi hayo matano ya chakula ni yapi? Kundi la kwanza tunasema ni vyakula aina ya nafaka, mizizi pamoja na nini? Na ndizi. Na kundi hili la chakula kazi yake kubwa mwilini ni kuupa mwili nguvu au nishati. Na kundi letu la pili la chakula ni vyakula asili ya wanyama pamoja na nini? Jamii ya mikunde. Na vyakula hivi vya aina ya asili ya wanyama na jamii ya mikunde, kazi yake kubwa mwilini ni vinaongeza madini chuma kwa wingi, hasa hasa madini chuma haya yananufaisha watoto wa nini? Wa kike.
Mtazamaji, unaendelea kufuatilia matukio ya wiki na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Afisa habari wa timu ya mpira wa miguu ya Dodoma Jiji Moses Mpunga alisema kwa sasa wachezaji wanajiandaa vizuri na wanaamini wanakwenda kupata ushindi dhidi ya timu ya Ihefu.
Tunamshukuru Mungu, tumetoka kwenye mchezo wa ligi wa mwisho dhidi ya Mtibwa Sugar. Timu ilipumzika kwa siku 4, tarehe 16 tulirejea kambini na hivi sasa timu ipo kwenye maandalizi ya mwisho actually, ambayo tulifanya mazoezi ya mwisho jana. Leo hii timu inashuka dimbani. Tunamshukuru Mungu, kikosi kizima. Wachezaji wameamka salama pamoja na benchi la ufundi na sisi pia viongozi tuko full mapambano kwa ajili ya mechi ya leo. Ni mechi ngumu. By the way, ni mechi nzuri, ni payback match. Mechi iliyopita dhidi ya Ihefu tulipoteza kwao na tuliwaahidi tukiwa pale kwamba ambacho kilitokea pale ndicho ambacho itakwenda kutokea kwetu mara 7 zaidi. Wao wanajua nini kilitokea. Kwa hiyo tunakwenda kuwafunga, hiyo haipingiki, kwa sababu moja kati ya slogan zetu kwenye michezo hii minne ya nyumbani ni hakuna namna. Kwa hiyo liwake jua, inyeshe mvua, lazima tushinde. Ng'ombe anakogeukia ndiko anakochinjwa kokote, nakwambia. Yani hakuna ambacho kinatupa sababu yoyote ya sisi kuto kushinda kwenye mchezo dhidi ya Ihefu. Tuna mchezo mzuri nyumbani saa 1 usiku leo siku ya Ijumaa katika dimba la Jamhuri Machinjioni, na tunachomshukuru Mungu kikubwa ni kwamba wenzetu wamekuja, maana wasingekuja maana yake tusingecheza. Wamekuja tayari, wako Dodoma, tunawakaribisha. Mazingira hapa ni mazuri na tumeweka kiingilio kidogo sana. Watu wanatakiwa waelewe kiingilio hiki sio kwa sababu ni kwamba tuna uhaba wa mashabiki. Hapana. Tumeweka kiingilio kidogo ili tuwape, ni kama zawadi kwa mashabiki wetu. Tumeweka kiingilio shilingi 1000 na tulitamani tuweke bure kabisa, lakini tukasema hapana, hebu tuweke shilingi 1000 ili mashabiki wetu waweze kupata burudani kwa gharama nafuu kabisa. Hii nikiwa kama zawadi kutoka kwetu sisi Dodoma Jiji Football Club, au ikiwa kama ni sehemu ya kurudisha fadhila kwa mashabiki wetu. Kwa hiyo waje kwa wingi, waje kushuhudia soka zuri, waje kushuhudia professional players kutoka Dodoma Jiji Football Club kwa gharama ya shilingi 1000. Kwa hiyo niwaombe mashabiki waje kwa wingi, utakuwa ni mchezo mzuri, mchezo wenye mvutano, lakini mwisho wa siku kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tunakwenda kupata matokeo siku ya leo.
Kwa upande wao, mashabiki wa timu hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Ni shabiki wa Dodoma Jiji. Tunapoelekea kwenye mchezo wetu na Ihefu, tumejiandaa vizuri kwa mazoezi kwa wachezaji wetu. Zaidi nategemea ushindi tu kwa siku ya leo. Kiingilio ni rafiki kabisa kwa kila mtu, kwa kila mwananchi kuingia. Kwa mashabiki leo watakuwa wengi, na niwaambie wenzangu tuwae uwanjani kushabikia timu yetu.
Jina naitwa Pastori Elias Nyaruguru, ni shabiki wa Dodoma Jiji, wa Mazabibu, hatuna mbambamba, leo muhimu sana. Mechi dhidi ya Ihefu, Ihefu wanasema wameimarika, lakini hawezi wakaimarika kama Dodoma Jiji Football Club. Nadhani leo wasipopigwa tatu basi tutaongeza tagori la 4. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia wataona pira biriani, pira sambusa tutakavyokuwa tunalipiga leo. Kiingilio cha leo itakuwa shilingi 1000 kwa kila shabiki, na wakaribisheni sana mashabiki wote ili tuweze kuisupport timu yetu, tuweze kufurahi sana, tuweze kufurahi magori. Na leo tujayo kwa wingi ili tuweze kuishangilia timu yetu ya Dodoma Jiji.
Kama mnavyojua, leo timu yetu inaenda kucheza na Ihefu. Tumejiandaa vizuri na tunaamini tunaenda kupata ushindi. Karibuni wote tuishabikie timu yetu.
Mpaka sasa tumefikia tamati ya matukio ya wiki lililoanza tarehe 20 mpaka tarehe 24 mwezi Februari 23. Niliyekusomea matukio haya ni mimi Queen Peter Masunga. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya Dodoma City TV. Usisahau kusubscribe na kutoa maoni yako. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.